Kwamba ikiwa wanandoa mmoja awe ni mraibu, maanake usiulize mke wako tu, na wewe ukiwa wewe ni mraibu, yani hutumia madawa ya kulevya. Je, katika hukumu ya Kiislamu ni ukae naye au muate? Kwanza mimi nitakuelezea ikiwa kuna watoto yakhtalifiana. Ikiwa una watoto, mumezaa watoto, itakhtalifiana. Je, ni maslahi yule mke au yule mume kwa watoto wako? Ikiwa awaathiri zaidi, moja kwa moja hapo sikae na wao. Baba manake baba hajali, hula marungi, huvuta bangi, hunwa tembo mbele ya watoto. Wale watoto watakulia kwamba hichi ni kitu cha kini cha kawaida. Hoyo kila ukiweza kumwepuka ni bora. Sasa ikiwa ni mume, mwepuke mke, mwambie mimi nitaka talaka yangu. Ikiwa ni mke, unaja kumwepuka, mtwange nini? Twange talaka. Umemnasihi, umemtumia watu, mtwange talaka. Wajua jamanini, kuna masala mengine mimi hushangaa huwa yeye akaulizwa. Mfano mtu akuulize ufaa kumwoa mwanamke ambaye si Muislamu. We Muislamu umeambiwa ije fadhfar bidhati, tagua mwenye, yani Muislamu ambaye ana dini kisawasawa. Wewe unauliza sio kwa Muislamu. We Muislamu umeambiwa tagua mwenye dini. Haya, sio kwa Muislamu utamuoa ana dini? Wewe Muislamu umeambiwa muoe Muislamu mwenye dini. Haya, sio kwa Muislamu ndio utampata sio kwa Muislamu mwenye dini. Hao Muislamu hukuambiwa yoyote, hukuambiwa izengelee Muislamu yoyote. Wajua ingekuwa Mtume swalla sallam asema oa Muislamu, ingekuwa yoyote. Amekwambia fadhfar bidhati, ana dini, ameshikamana na dini ambayo kwamba dini kama ile yastahiki kuwa mke, ndio kaambiwa muoe. Sasa wewe mtu hutumia mihadarati, dini hiyo iwa kweli? Atumia mihadarati, dini ipo? Atakwambia afadhali sisi. Ndio kuna watu kwambia afadhali sisi kama mashehe wengine ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa. Hakuna afadhali, maadamu na wewe una hili, hakuna afadhali. Wewe kujifanya afadhali kwa Mungu ndio si afadhali, kwa sababu hakuna kosa dogo kwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maadamu wewe umemkosea nani? Yeye Allah. Kwani Mungu ni mdogo? Mi huambia, huwapa mfano siku zote. Mtu kumwambia mtu mpumbavu, makosa si makosa? Ukimwambia mtoto wako mpumbavu wewe, makosa si makosa? Ha? Makosa si makosa? Lakini ile ile mpumbavu umwambie ndugu yako ni sawa sawa na ile ulomwambia mtoto wako? Ha? Jamanini muko? Wewe umwambia mtoto wako mpumbavu, kisha ukamwambia ndugu yako akamwambia bwana, mbona mtukana, na wewe pia mpumbavu. Ni sawa ile mpumbavu ya mtoto wako na ya ndugu yako? Aje rafiki yako, pengine wewe na yeye eji moja, kwambia bosi, vipi na mtukana mdogo wako namna hiyo, na wewe pia mpumbavu. Ni sawa kweli? Aje babako kwambia wewe vipi, mbona na wewe pia baba pumbavu. Ni sawa? Sasa kilima ni kimoja. Aje na mama mwambie wewe pia mama mpumbavu. Ni sawa? Kwa nini si sawa jamanini? Na kilima ni kile kile pumbavu, tofauti kwa wenye kuambiwa, au sio? Sasa na lile kosa laweza kuwa ni dogo, lakini ule mwenye kukosewa sasa umemkosea nani? Kwa hiyo usiangalie kosa, angalia unaye kosea. Ile ile pumbavu, usiangalie pumbavu tu mpumbavu, angalia unayemwambia. Tuko nafikiri hapa tumesema sisi mpaka 9:30, 9:30 imefika.